Ni rasmi sasa shule zimefunguliwa hivi leo Jumatatu, ambapo watoto wameanza kuingia madarasani. Shule za sekondari zinapokea idadi kubwa ya watoto waliofaulu darasa la saba na hatimaye wanaanza kidato cha kwanza. Changamoto kubwa iliyopo katika baadhi ya sekondari katika mkoa wa Kilimanjaro, hasa wilaya ya Moshi vijijini, ni uchakavu wa madarasa. Licha ya serikali kujenga madarasa kupitia mradi wa Uviko 19, lakini bado madarasa mengi yana uchakavu. Wadau mbalimbali wanaendelea kujitokeza na kuonesha ari ya kuendelea kuboresha madarasa, lakini bado nguvu inahitajika ili madarasa haya mengine yaweze kuwa katika hali nzuri ya kuwavutia watoto waendelee kuwa na moyo wa kusoma.
Naitwa Tumainieli William Minja au wengi wananiita Mkombozi. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya wazazi shule hii ya Himo Sekondari. Madarasa mengine kwa kweli yamechoka. Shule ni ya muda mrefu kidogo na madarasa mengi yamechoka, kuanzia sakafu, kiti uweze kuweka kikatulia chini. Miundombinu mingine kama madirisha, milango, madarasa mengine hayana milango. Lakini pia kwa jumla hata upande wa juu kwa maana ya miundombinu kwa upande wa roofing hayako kama darasa linavyoonekana. Tulitamani madarasa mengine yote yangekuwa kama hili, kwa kweli hata ingeleta hamu na tija kwa wanafunzi kusoma kwa bidii na kuongeza viwango vya ufaulu katika shule. Labda sisi tuombe tu mkakati wetu wazazi kwenye kufanikisha hili. Tunajua wazazi wetu uwezo wao ni mdogo, lakini tunajitahidi pia na sisi kuwekeana vichwa ni kwa jinsi gani tunaweza tukachangia kuendeleza kukarabati madarasa mengine yaweze kufikia viwango ambavyo vinatakiwa. Lakini nguvu yetu bado ni ndogo. Sisi tunaomba taasisi mbalimbali, watu binafsi wenye mapenzi mema na elimu, watusaidie. Ikiwezekana madarasa yote yapendeze kama hili linavyopendeza au linavyoonekana.
Kwa majina naitwa CDI Juvenali Rafaeli Shirima, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Moshi Vijijini. Siku ya leo tumekabidhi darasa hili moja ambalo limekarabatiwa kuanzia sakafu, kupigwa plasta, kupaka rangi, kuskimu, kuweka ceiling board pamoja na umeme. Ukarabati huu umefanyika na umekamilika kabisa, na siku ya leo tumeukabidhi rasmi kwenye bodi na kamati ya wazazi pamoja na shule ya sekondari Himo. Mimi binafsi nakumbuka nilikuwa mgeni rasmi katika mahafali ya 16 ya mwaka 2022 ambayo nilihudhuria katika shule hii ya sekondari ya Himo. Kikubwa, yako mengi ambayo waliyazungumza katika risala yao, ikiwemo uchakavu wa madarasa, lakini pia ikiwemo ukosefu wa printer. Nilivutiwa na kuona nina kila haja ya kufanya jambo katika shule hii ya sekondari ya Himo, ikiwa ni mojawapo ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi pamoja na kanuni za Umoja wa Vijana, ikiwemo kuchangia miundombinu katika jamii pamoja na kufanya shughuli mbalimbali katika jamii. Yako madarasa mengi katika shule mbalimbali katika wilaya hii ya Moshi Vijijini ambayo madarasa ni machakavu, lakini tayari tunaona kwenye utaratibu wa mkurugenzi kuna madarasa mengine katika shule mbalimbali yanakwenda kukarabatiwa. Lakini ni waase au nitoe rai kwa wazazi na wananchi wa kata hii ya Makuyuni, lakini na kata nyinginezo. Zipo madarasa mengi, hata shule hii tunaona sio yote yamekamilika, kuna madarasa mengine bado ni ya kukarabati. Lakini niwaombe ndugu zangu wananchi na wazazi, kwa yeyote atakayevutiwa na kuchangia katika wizara hii ya elimu, kuchangia katika miundombinu ya elimu ili kuwezesha wanafunzi wetu, wadogo wetu, watoto wetu kusoma katika mazingira mazuri, ili kupelekea taifa hili kuwa taifa la wasomi na taifa hili kuwa na watu wengi ambao wana education na elimu nzuri. Hii itasaidia hata kuepukana na changamoto mbalimbali katika mitaa yetu ikiwemo majambazi, watoto wa mtaani, nikimaanisha kwamba tutakuwa na wazazi, tutakuwa na vijana, tutakuwa na watoto wenye elimu ambayo wamefundishwa vizuri darasani kutokana na mazingira mazuri. Lakini tukiona tukiwa tuna mazingira mazuri, watoto wanasoma katika mazingira hatarishi, basi pia elimu itapungua. Kwa Kwa hiyo niwaombe pia wadau mbalimbali kuendelea kuchangia wakati tukisubiri madarasa pamoja na serikali kukarabati madarasa mengine pamoja na shule nyingine za sekondari pamoja na msingi.
Majina naitwa Karen Shayo, ni mwanafunzi wa kidato cha pili shule ya Himo Sekondari. Sisi hapa shuleni tuna madarasa machache ambayo ni mabovu, hivyo tulikuwa tunaiomba serikali na watu binafsi au wazazi au taasisi yote inayojitolea iweze kuturekebishia miundombinu ya shule yetu ili shule iweze kufaulisha zaidi ya hapa. Kwa hiyo tunaomba wazazi, wadhamini, taasisi yoyote ile ijitolee shule yetu iweze kuwa kama hili darasa unavyoliona mdhamini ambalo ametengeneza. Kwa hiyo tunaomba taasisi, wazazi wajitume pia na madarasa mengine yaweze kukua kama hili hapa.